Wacha kwanza nikuulize, unaamini kuna upweke ndani ya ndoa au kwenye mahusiano?
Naam.
Maanake watu wengi ukiwauliza, mbona wataka kuoa? Ah, mimi sasa nimechoka kuishi peke yangu, nimekuwa mpweke sana, nataka mtu ambaye tutakuwa tunasaidiana, atanisitiri nimstiri, mambo yaende sawa.
Ndio. Mhm.
Lakini unapoingia kwenye ndoa unapata ala, kumbe matarajio yangu sio kama yale. Je, kwenye ndoa kuna upweke?
Ndio, kwenye ndoa kuna upweke. Upweke waletwa na watu kutoelewana. Wapata kuna jambo hamuelewani, labda tabia ama mienendo, hiyo yaleta upweke. Wapata kama mke atalala kitanda cha watoto, mume achwe bedroom, chumba chao peke yake, inaletwa na kutoelewana katika ndoa.
Mhm. Mm. Jembe ameleta swala nzuri sana ambalo sikuwa nimelifikiria.
Mm. Me- eh, eh.
Kuna wanaume wanafukuzwa kwenye chumba cha kulala,
Eh,
Lakini yategemea, yategemea.
isei wanafukuzwa sana.
inategemea na nini?
Sasa wewe inategemeaje?
Yategemea.
Mbona umfukuze mmeo?
Okay, waweza pata yule mume katoka nyumbani hakuacha chakula, katoka kaenda nje, kaenda kutafuta hayawani, wale wenyewe wasema nini pilau, manake kila siku anchoka na wali mweupe. Antoka ameenda kalala kule, kesho yake aje. Mi itabidi nitoke chumbani nimpishe, mi nilale na watoto, manake kuna haja gani tulale pamoja?
Ah,
Hakuna haja.
So, ni kumfukuza ama ni kumpisha?
Stefano vizuri sana ameleta mada sehemu ambayo tulikuwa tumefika, matarajio.
Naam. Mm.
Walikuwa na matarajio fulani kwenye ndoa, furaha fulani kwenye ndoa. Lakini sasa kwenye haya matarajio yanakosekana kwenye ndoa. Sasa matarajio yakikosekana kwenye ndoa, sasa kama mfano mke wako ameamua, sasa mbona huyu anafanya mambo, anatoka kwa mchepuko, anarudi kwa nyumba usiku, hajaniachia chakula. Kitu ambacho atafanya, atakuacha kwenye chumba chako cha kulala. Enda fanya nini?
Lele na watoto.
Mke wako ambaye anakupenda, anakuthamini, anakuacha.
Lakini yaudhi. Hata kama mtu yakupenda lazima atakasirika, kukasirika kupo.
Anakuacha.
Lazima utakasirika utoke.
Sasa hapo ndo tunakuja hapo kwa sehemu ambayo kati ya mwanamke na mwanamume nani ana upweke zaidi? Ndume. Sasa nani ameacha mwingine hapa?
Wewe ushatoka, wewe ushatoka nje, ashamaliza haja zake nje, ashatoka.
Ama mimi naongea,
Hauna upweke wowote.
wewe unajuaje nimetoka kuani?
Wa kawaida yenyu wao mkitoka nje mshamaliza haja, hamna upweke.
Sasa ndio maana nimekuambia sisi kabla tufanye kitu lazima tujifikirie, lazima tufikirie tuseme, yangu kweli.
Mm.
Mbona mimi sasa si umeona wao wanafanya maamuzi hapo na hapo.
Naam. Mm.
Ashafanya maamuzi tayari.
Kwa hisia
Hajakuwa sivyo? Hajakuwa. Ashafanya maamuzi tayari.
ashafanya maamuzi.
Ashajaji tayari, ashasema, oh, nimetoka wapi? Nimetoka nje, umeona? Nimetoka kula na mwanamke. Yaani tayari ashafanya maamuzi tayari.
Mm. Na ulikuwa mkutanoni tena.
Wakati mimi kuna kitu nataka kumwambia. Kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nimetoka kufanya kazi na nimesubiri bosi. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 3 nimemsubiri bado hajakuja. Nimebidi nimemwacha. Kwa sababu nitafanyaje? Nitamsubiri ningie kwa nyumba usiku, watoto wangu wasipona baba yao wataanza kuletea matatizo, mama ako wapi baba? Ndio maana nimerejea kwa nyumba. Sasa ukiniacha unafikiriaje? Okay, ushaenda kulala na watoto. Hapa mimi nitalalaje?
Mm.
Bado ndio kuja uniambie mume wangu pole, pole sana, changamoto ya kazi, maisha yanakuaga hivyo, tuvumiliane.
Mm.
Wewe unaniacha niendelee kuteseka.
Okay, mi na kitu nataka kusema ama kuuliza. Manake kutoelewana katika ndoa ama katika uhusiano yaletwa mwanzo na kutoaminiana. Unapata ule mume labda ni mraibu, yuanywa pombe, yuala zaitwaje zile vitu vyenyu, miguka, hizo miraa. Unapata wengine mpaka wanywa pombe. Wapata kuna wake sisi wengine hatupendi harufu ya pombe, za tukera. Sasa itabidi nikuachie chumba ulale, mimi niende kwa watoto. Na isitoshe kuna waume wakitoka starehe zao wakija, haya mke amuulize mume wangu unatoka wapi, au usiniulize. Ukiuliza sana ushekelewa ngumi, ushekelewa kofi. Ah, nifuateni ni kitandani. Si nitaenda kwa room ya watoto nilale kule, maanake nitapigwa. Kuna wanaume wapiga wanawake.
Sasa ndio hapo kwenye uwazi, kuongea ukweli wakati wewe unaingia kwenye huyo mwanaume ulikuwa ushamfahamu, ama sasa wewe ndio unaingia kwenye mapenzi ukasema, wacha mimi niingie tu, sasa nitafanyaje? Wewe unajua mtu mlevi, mtu anatafuna vitu, anatafuna vitu, alafu wakati unaingia kwa ndoa, haya matarajio ambayo ulikuwa unatarajia ukapata kwenye ndoa unayakosa, alafu unafanya maamuzi ya haraka.
No, nyinyi ni pretender.
Wajua mwanzo ukitongoza mwanamke, mwanzo huwa mko wakarimu, huwa mwanyenyekea, nyinyi ni mapretender, huwa mwavalia nguo kila aina, vinyonga.
Hiyo sio hiyo, ona, hiyo sio kupretend, hatu pretend. Huo ndio ukweli wetu. Mtoto wa kike ukitaka kumuini, Stefano, mtoto wa kike ukitaka kumuini, ukweli ukitaka kumuini, mwambie sasa mambo ya kuongopea ongopea.
Ah, si ukweli.
Wakati unamwongopea ongopea sasa ndio sasa unaona sasa hapo kwenye kuongopea ndio kuna viungu viungu vya mapenzi hapo.
Wanatafuta mikakati.
Unamwongopea bana, aisemi la Azizi nakupenda.
Mpaka anapagawa
Yaani mimi sasa hivi hapa na kwa mimi nakuondoa hapa na kuingiza kwenye gari yangu hapo. Nisimamisha pale gari, yani tukiondoa, yani tukimalizana hapa kwenye show hapa, nakuingiza kwenye gari yangu aisee.
na hauna.
Sure.
Wajua sisi huwa tuwakubaliana haraka, manake si watu wapenda na roho moja. Ndio manake hata tukidanganywa itabidi tukubali, tunaona fulani kanipenda, kumbe hata hujapendwa. Tuna ile roho ya kukubali, alafu roho zetu safi. Kulingana na hizo mistari zenyu za uongo, huwa tunaingia kabisa mpaka tunazama kabisa, tuona tumfika, kumbe ndio tumpotea, tumpatikana ni.
Sasa Najma, wacha sasa nikulete vizuri kwenye mada ya leo.
Ndio.
Manake kama nilitangulia kusema kwamba kuna watu wengi sana huingia kwenye ndoa na yale matarajio ya kwamba mambo yatanyooka. Alafu anapoingia kwenye ndoa anajipata kwamba kuna karaha, kuna madhila fulani na kuna upweke sana sana. Ni nini huwa kinachangia kwenye upweke? Mwenzangu pale alisema ukiwa na matarajio mengi kwenye ndoa, alafu labda mambo yasiende vizuri upande wa mumeo, akose kutimiza yale ambayo alikuwa amekuahidi, utajiuliza maswali mengi sana kichwani. Kwa upande wako kama mwanadada, ni nini haswa huwa kinachangia upweke kwenye ndoa?
Upande wangu mimi naweza sema kitu ambayo inaweza changia upweke ni kutoaminiana, kutoelewana, kutokuwa mkweli kwa mwenzako yachangia upweke sana. Wajua ukiwa mkweli, manake utanidanganya, mume wangu utakuja unidanganya wakati ambapo nitajua ukweli, lazima ule uhusiano hautakuwa sawa, lazima kutakuwa na mvurugo. Haya, kitu ingine, nisipokuamini, uniambie kitu na nisikuamini, still itakuwa hakuna maelewano mazuri. Na kukubali pia kosa. Ukikosea mwenzako, ukikubaliana na useme mume wangu umenikosea, nimekusamea, ama mke wangu nakosea, nisamee. Hiyo unaona nini? Ukubali kosa. Lakini ukikana na ukikana na ukuwe kama vurugo, kuna mume anaweza fanya kitu ukimuuliza iwe vita.
Naam.
Asikubaliane na ile kosa, unapata kwa nyumba hakuna maelewano mazuri. Lazima utapata yani.